Real Madrid wanafanya uchaguzi wa kumsaka rais ambaye atakinoa ataendelea kuiongoza klabu hiyo. Florentino Perez pamoja na Riquelme Enrique ndio watu ambao wanawania nafasi hiyo, na mpaka hivi sasa kwa kura ambazo nimeona zikiendelea kupigwa, Florentino Perez anaendelea kuongoza akiwa na asilimia ya kura zote 65.55, wakati huo mpinzani wake Enrique Riquelme akiwa na asilimia 35 na asilimia zake. So kuna namba fulani hivi mpaka hivi sasa Florentino Perez ndiye ambaye anaendelea kupewa nafasi kubwa sana ya kuendelea kushinda uchaguzi huu. So kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa mpaka hivi sasa ni kuona kama atafanikiwa kuweza kukamilisha kile ambacho alikiahidi kwenye kampeni zake. Aliahidi nini? Aliahidi kwamba kama wana Madrid watamwamini na kumpa nafasi ya kuendelea kuiongoza klabu hiyo, basi atahakikisha wana msajili Michael Olise. Michael Olise ambaye anakiwasha na amekuwa na msimu bora sana akiwa pale Bayern Munich, lakini pia ni moja kati ya mastaa ambao wanatazamwa sana kuelekea kwenye kombe la dunia la mwaka huu 2026 akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Ufaransa. Ngoja tuone baada ya uchaguzi kukamilika ni kitu gani ambacho kitafuata. Atafanikiwa kukamilisha hizo ahadi ambazo ameziweka ama itakuwa ni zile zile ahadi za kwamba mkinichagua nitahakikisha naifunga Yanga?